BMG PamojaDaima.
Madawa ya kulevya aina ya bangi au jina la kitaalamu Cannabis sativa. Badala ya watu kusafirisha bidhaa kama mahindi au viazi au mihogo, kwa hiyo unaona mizigo inafungashwa sasa. Mizigo inafungashwa katika kusafirisha madawa ya kulevya aina ya bangi. Sasa unaweza ukapiga hesabu kiwango cha vijana ambao kama wangetumia haya madawa ya kulevya aina ya bangi, nini matokeo yake? Vijana wakishatumia madawa haya, matokeo yake ndio hayo mnamziona kesi kama za kubaka zinaibuka, kwa sababu akili zinakuwa sio za kawaida. Lakini ni rahisi kufanya vitendo vya uvunjaji wa nyumba. Ni rahisi sana mtu aliyevuta bangi kufanya vitendo vya wizi. Ni rahisi sana mtu aliyevuta bangi kufanya vitendo vya unyang'anyi wa kutumia nguvu, lakini wakati mwingine mpaka silaha. Kwa hiyo tukipambana na kuzuia biashara ya madawa ya kulevya au usafirishaji wa madawa ya kulevya au matumizi ya madawa ya kulevya, kwa sehemu kubwa tunazuia matendo makubwa zaidi ya kihalifu ambayo yanaweza katokea mara baada ya watu kuwa wametumia madawa ya kulevya. Kwa hiyo wito wangu, raia wa jiji la Mwanza, lakini mkoa wa Mwanza, endeleeni kutoa ushirikiano ili tupunguze vitendo vya kihalifu, ni pamoja na kupunguza vitendo vya matumizi ya dawa ya kulevya. Watu wanaweza kusema, kwa nini unamkamata mtu na msokoto mmoja au misokoto miwili? Swala kubwa ni baada ya kuvuta bangi, nini anachofanya? Zaidi ya yeye kuharibika kwenye akili yake, lakini matukio ya kikatili ambayo anaweza kayafanya baada ya uvutaji wa madawa ya kulevya ni makubwa zaidi kuliko watu wanavyoona vitendo hivi vya usafirishaji na matumizi ya dawa za kulevya. Watu wanahangaika kwenye maeneo mbalimbali ya pembezoni, wanatumia sola, watu wanakwenda wanapanda, wanachukua, wanaiba sola. Hatuwezi kukubali. Wizi wa pikipiki. Vijana wanajiajiri kufanya shughuli za uzalishaji, shughuli za kujitakia maisha, lakini mtu nakuta anamdanganya, anamkodi kumpeleka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, anampeleka pembezoni, lakini mwisho anawanyang'anya pikipiki. Lakini kazi zote hizi tumesaidiwa na wananchi. Wananchi ndio wametusaidia kutupa taarifa za kweli.
BMG PamojaDaima.
Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza lipo kwenye utekelezaji wa kitu kinachoitwa amri ya utendaji au operation order, ambayo kimsingi inaelekeza kusimamia mifumo ya jeshi la polisi ya kuzuia vitendo vya kihalifu. Amri hii ya utendaji itatekelezwa katika kipindi chote hiki cha kabla ya sikukuu za Christmas, lakini pia mwaka mpya pamoja na mwezi Januari. Wakati wa usimamizi wa mifumo hii ya kuzuia vitendo vya kihalifu, Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza limemkamata pia mtuhumiwa mmoja anayetuhumiwa kufanya tukio la mauaji eneo la Capri Point siku ya tarehe 20 mwezi huu wa 12 majira ya saa 11 jioni. Mtuhumiwa huyu amefahamika kwa jina la Benson Oluoch ambaye ana miaka 54 na shughuli zake ni za ulinzi kwenye makampuni binafsi, ambapo inadaiwa kwenye tarehe niliyoitaja alimshambulia mke wake huku akiwa anamtuhumu kwamba anafanya vitendo vya kukiuka masuala ya ndoa, na baadaye mke wake aliyejulikana kwa jina la Elizabeth Benson mwenye umri wa miaka 45 alipokimbizwa kwenye hospitali ya mkoa wa Sekou Toure alipoteza maisha. Kitendo alichokifanya mtuhumiwa huyu ni kosa kisheria, amekamatwa na uchunguzi wa shauri hili unakamilishwa na atafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza limekuwa likipambana na mifumo Inayojihusisha na kufanya makosa ya kusafirisha, kuuza au kutumia madawa ya kulevya. Na kwenye harakati hizo, mtuhumiwa mmoja aliyejulikana kwa jina la Sita Kabuga, huyu anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 60, ambaye ni mkazi wa Igombe, alikamatwa akiwa na magunia matano yanayokadiriwa kuwa na uzito wa kilogramu 194 yakiwa na kilevi kinachojulikana kama bangi. Jeshi linafuatilia kwa karibu bangi zinazalishwa wapi kutoka kwa mtuhumiwa huyu, anauzia wakina nani, wasafirishaji ni kina nani, na watu wote wanaojihusisha na vitendo hivi watakamatwa, watafikishwa mahakamani kama mtuhumiwa huyu anavyofikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Katikati ya jiji la Mwanza na wilaya zake zote, kwa maana ya wilaya za mkoa wa Mwanza, misako hii inaendelea, lakini inaongozwa na vitengo vyetu vyote vya kiupelelezi kuhakikisha kwamba makosa ya kijinai hayatendeki, na kama yakitendeka kwa bahati mbaya, watuhumiwa wanakamatwa. Na katika kipindi hiki cha misako hiyo mikali, vitu mbalimbali ambavyo viliibwa na wahalifu kutoka kwenye nyumba na ofisi za serikali na zile ofisi binafsi vimekamatwa, zikiwemo pikipiki ambazo ziliibwa, lakini pia television, lakini vipo pia redio mbalimbali ambazo zilikuwa zimeibwa kutoka kwenye nyumba za watu na ofisi mbalimbali, lakini pia zipo sola pamoja na vitu vingine mbalimbali. Jeshi letu la polisi mkoa wa Mwanza linaendelea kutoa wito kwamba halitasita kumkamata mtu yoyote ambaye anashirikiana na mwenzake au kikundi kupanga njama za kihalifu au kufanya vitendo vya kihalifu, au wale waliotenda vitendo vya kihalifu. Jeshi litaendelea kuwafuatilia na kuhakikisha wanakamatwa. Watu zaidi ya 9 wanahojiwa kwa makosa mbalimbali ya uvunjaji, lakini makosa mbalimbali ya kuiba pikipiki. Lengo ni kuhakikisha kwamba mji pamoja na wilaya zake zote unaendelea kuwa shwari. Wito wetu kwa raia, hasa wale ambao wanakuwa na migogoro, ni vizuri wakaipeleka migogoro yao kwenye vyombo vya kisheria au vyombo vya kidini ili visaidie kutatua matatizo ya migogoro hiyo kuliko kuchukua maamuzi ya kufanya vitendo ambayo baadaye vinapelekea kutenda kosa kubwa la kijinai, na matokeo yake ni kukamatwa kwa watu kama hawa ambao nimewataja. Jeshi linaendelea kuwashukuru wananchi mbalimbali wanaotoa taarifa za kweli zenye mahusiano na masuala ya kihalifu, ambao kimsingi hizo ndio zimekuwa silaha zetu za kwanza katika kuhakikisha kwamba wahalifu wanakamatwa kabla ya kutenda matendo ya kihalifu au wanatuwezesha kupata mali zilizoibwa na wahalifu hawa. Ahadi yetu ni kuendelea kutunza siri za watoa siri ili tuendelee kuwa na ushirikiano kuzuia vitendo vya kihalifu. Nawashukuru.
BMG, pamoja daima.